Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia chaneli yetu ya Second Timothy 2:15, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu na kukukaribisha katika somo la juma hili. Tunao kila sababu ya kumshukuru Mungu, ametuongoza na ametupatia nafasi ya kuwa pamoja na wale ambao tutakuwa nao katika somo hili la leo. Mkono wangu wa kulia niko na kaka Chazi Mwita.
Amina.
Lakini pia na mkono wangu wa kushoto tuko na kaka Daniel James.
Amina.
Mimi ambaye ni mwenyekiti wa leo naitwa Ezron Julius. Nikukaribishe tuanze somo letu kwa ombi kutoka kwa kaka Daniel James. Karibu.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa neema hii tena ya kuweza kupata nafasi ya kujifunza maneno yako kwa ajili ya uzima wa nafsi zetu na za ndugu zetu na jamaa na marafiki. Asante kwa kutupatia nafasi ya kumpatia nafasi pia hata msikilizaji anayetufuatilia. Naomba sote kwa pamoja Roho yako aweze kuwa pamoja nasi. Muda ambao tumeutumia katika kipindi hiki usiweze kuwa muda ambao umekwenda bure. Naomba katika jina la Yesu, amen.
Amina. Naam. Nikukaribishe tena katika somo letu lenye kichwa kinachosema kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Fungu katika somo letu ni Zaburi 137 aya ya 4. Nimkaribishe kaka Daniel James atusomee fungu hilo.
Fungu linasema, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
Naam, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Hili ni swali ambalo pengine hata wewe msikilizaji unajiuliza kama ambavyo na sisi tunajiuliza katika fungu hili kwamba tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Hapa ni wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya Babeli baada ya kuchukuliwa mateka, na wakaambiwa na wale waliochukua mateka kwamba wawaimbie baadhi ya nyimbo za Sayuni. Na wana wa Israeli wanauliza swali, sasa tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Kwenye hili somo kuna jambo la msingi ambalo tutaenda kuliangalia ambalo linasema tunawezaje kuwa na tumaini katika wakati wa taabu? Kwa sababu wana wa Israeli ambao pia ni kiwakilishi cha watu wa Mungu wakiwa katika dunia hii ya dhambi, kwa sababu duniani sio kwetu. Na wana wa Israeli wakiwa utumwani Babeli hawakuwa katika nchi yao wenyewe, na kwa hivyo kwa wao ilikuwa ni vigumu kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Lakini je, haiwezekani kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Hapana, inawezekana. Tutaangalia inawezekanaje kuimba huo wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni kwa kipengele kinachosema tunawezaje kuwa na tumaini katika nyakati za taabu. Kabla hatujazama kwenye somo letu, ni kutolee utangulizi kwamba ni vitu gani vinatupelekea kuingia katika nyakati za taabu. Kitu cha kwanza kinachotupelekea kuingia katika nyakati za taabu ni dhambi zetu. Dhambi zetu. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 24 aya ya 3 mpaka ya aya ya 4 utakuja kugundua kwamba Bwana aliruhusu wana wa Israeli wende utumwani ili kutumikia au kuchukua adhabu ya dhambi yao kwa sababu ya dhambi za Manase. Kwa hiyo ni kwa sababu ya dhambi ndio maana tunaingia katika nyakati za taabu wakati mwingine. Lakini pia si mara zote kwamba wale wote wanaoingia katika nyakati za taabu ni kwa sababu ya dhambi. Wengine ni kwa sababu Bwana ameruhusu wapitie hali hiyo kwa kusudi la kutaka kuthibitisha imani yao. Kwa nini? Ukisoma hata kitabu cha Petro, naam, ukisoma Petro ya kwanza sura ya kwanza aya ya 7, Biblia inasema, tuanze aya ya 6. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa yenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda ijapokuwa hamukumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, Mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu. Kwa hiyo wakati mwingine kwa sababu ya kumwamini Mungu, kwa sababu ya tumaini letu kwa Mungu, inaweza ikapelekea tuingie katika nyakati za taabu. Na Bwana anaruhusu ili litokee, ili kuthibitisha imani yetu na kuthibitisha tabia yetu kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Tunao mifano katika Biblia ya watu waliopitia taabu na Bwana, kwa sababu alimtumainia Bwana, Bwana akawathibitisha. Na kama utakubali, Ayubu ni mfano wa watu wa Mungu watakaopitia wakati wa taabu ya Yakobo katika siku za mwisho. Lakini pia tunaangalia miongoni mwa watunzi wa Zaburi ambao hawa ni viwakilishi vya watu wa Mungu watakaokimbia wakati wa taabu ya Yakobo wakiimba na kuweka tumaini lao kwa Mungu kama ambavyo tutaangalia kwenye hizi Zaburi. Kwa hivyo nikukaribisha utege sikio tuanze kuelewa kile ambacho Bwana amekusudia tukielewa katika somo hili. Na kwa kuanza nimkaribishe kaka Daniel atupatie somo makini ambalo tunaweza kulipata kwenye somo hili.
Amen.
Karibu.
Asante mwenyekiti. Ya, kitu cha kwanza cha kukielewa ni nini ambacho mwandishi anatupatia hapa.
Naam. Mm.
Biblia kichwa kinasema kwamba kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni.
Ya ugeni.
Naam.
Tukisema wimbo wa ubatizo kwa mfano, maana yake tunategemea kwamba kwenye huo wimbo kitu ambacho kinaelezewa ni ubatizo. Tukisema wimbo labda wa afya, tunategemea kwamba mle ndani tutakutana na kanuni za afya au kitu chochote ambacho kinahusiana na afya.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo wimbo wa Bwana ni wimbo ambao unamuelezea Mungu na tunazijua sifa za Mungu.
Naam. Mm.
Sifa za Mungu zimetukuka.
Mm.
Kwa hiyo huu wimbo wa Bwana unaozungumziwa hapa ni wimbo wa sifa kwa Mungu, na anasema kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, na kama alivyozungumza mwenyekiti, nchi ya ugeni inayozungumziwa hapa ni nchi ya utumwa, ikiwakilisha nyakati ambazo tukiangalia sifa za Mungu wetu na sifa za maisha yetu haviendani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunaambiwa tunawezaje tukaendelea kumtukuza Mungu na kumsifia Mungu wakati maisha yetu na ule utukufu ambao tunauzungumza wa Mungu haviendani.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunapitia taabu kubwa kiasi kwamba inakuwa hata ni aibu kusema hata Bwana atukuzwe kwa sababu ya vile ambavyo tunapitia changamoto. Lakini kwenye somo hili tunafundishwa kwamba haijalishi tunapitia changamoto gani, ni lazima tuhakikishe kwamba Bwana anatukuzwa.
Amen.
Na tunawezaje sasa tukamtukuza Bwana na wakati tunapitia changamoto kubwa ambazo wakati mwingine zingine hadi zinatupatia kila sababu ya kuachana kabisa na imani ya Mungu.
Mm. Mm.
Na tunajifunza jambo la kwanza ambalo linaweza likatusaidia sisi kuweza kudumu kumtumainia Bwana wakati tukiwa katika changamoto nyingi za ulimwengu huu ambao umejawa dhambi, ni kuhakikisha kwamba tunasimama katika maombi kila wakati.
Naam, amen.
Kila wakati, yes.
Kitabu cha maombi tu, ile sura ya ukurasa tu ule wa kwanza unazungumzia umuhimu wa maombi.
Mm.
Nasema maombi ni mawasiliano kati ya sisi na Mungu.
Naam.
Kwa kadri ambavyo tunaendelea kuwasiliana sisi na Mungu, ndivyo ambavyo tutaendelea kuimarishwa na kuendelea kumtukuza Mungu bila kujali kile ambacho kinatuzunguka.
Amen.
Yesu alikulia maisha ya umaskini, aliishi katika maisha ya umaskini, lakini hakuacha kamwe kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu.
Mm.
Amina.
Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 6 inayozungumza akiwa mtoto, inaelezea changamoto alizokutana nazo akiwa mtoto, lakini vile ambavyo kila wakati alikuwa akiimba sifa na utukufu wa Mungu kutoka katika vitabu vya Zaburi.
Naam. Mm.
Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linaweza kutusaidia sisi kudumu kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu wakati wote tukiwa katika changamoto ni kuhakikisha tunazingatia maombi. Na ili tuweze kuhakikisha tunazingatia maombi, lazima tuwe na kumbukumbu za vile ambavyo Bwana amewahi kutenda kwa watu ambao walishikilia maombi kwa muda mrefu.
Amina.
Kwa sababu changamoto zingine zinaweza zikawa labda ni ya siku moja, zingine zikawa za miaka 5, zingine zikawa ni za miaka 10, zingine zikawa ni za maisha yote. Kama ambavyo Petro anasema kwamba Bwana ameniwekea mwiba ambao Paulo amejaribu kuomba muda mrefu, lakini hakuna tumaini la huo mwiba kuondolewa.
Mm.
Yes.
Sasa tunawezaje kudumu katika changamoto kama hizo? Inaweza kuwa ni ya siku moja, ya wiki moja, ya mwaka mmoja, ya miaka mingi, ni kwa kukumbuka vile ambavyo Mungu ametenda kwa watu wengine ambao tunasoma habari zao katika Biblia, lakini pia huenda pia katika shuhuda zetu wenyewe. Tunajua katika maisha yetu jinsi ambavyo Bwana alitenda. Kuna wakati mwingine ulifikiria tu Sasa hii kitu ninafanyaje? Bwana akakupatia majibu hapo hapo. Kuna wakati mwingine ulisema tu Bwana nisaidie, na Bwana akakusaidia. Kwa hiyo shuhuda kama hizo na kumbukumbu kama hizo zatusaidia tuhakikishe tunadumu kwa ajili ya Bwana, kwa sababu ni lazima tudumu kwa Bwana ikiwa kweli tunatamani atakapokuja katika utukufu wake tuweze kufurahia pamoja naye katika umilele.
Amina. Amina.
Amina. Ubarikiwe sana kaka Daniel. Umenikumbusha jambo fulani kuhusiana na maombi kwenye kitabu cha maombi. Kwenye kitabu cha maombi kwenye sura ya 3 pia nazungumzia kwamba maombi ni pumzi ya nafsi. Yaani kwamba kwa kadri ambavyo unapumua na kuvuta hewa ndivyo ambavyo unapaswa kuomba. Yaani haiwezekani kwamba ulinganishe namna unavyopumua na jinsi ambavyo unapaswa kuvuta maombi kwamba ndivyo tunavyopaswa kuomba, lakini ndivyo ilivyo kwamba hatupaswi kukata tamaa katika maombi. Na umezungumza kwamba maombi ndicho kitu pekee kinachoweza kutupatia tumaini katika wakati wa taabu. Tuna mifano ya watu ambao walipitia wakati wa taabu, lakini mwisho wao tunaona kwamba kwa kumtumainia Mungu waliweza kusimama, na kwa kusihi sana kwa maombi Mungu alituma wokovu. Tuna mfano hata wa Esther na Mordekai ambao tulijifunza maisha yao katika robo ya lesoni iliyopita kwamba wakiwa Babeli waliendelea kumtumainia Mungu, na hata amri ya kifo ilipowakabili kwa maombi walimsihi Mungu na akatuma msaada kwao.
Amen.
Kaka Charles, karibu zaidi kwa somo lingine ambalo tunaweza kulipata ili lituwezeshe kuweza kuwa na tumaini katika nyakati za taabu.
Ya, asante mwenyekiti. Kitu kingine ambacho tunakipata hapa, lazima tutambue kwamba watunga zaburi nao walikuwa ni binadamu. Ni binadamu kama sisi ambao walipitia majaribu ambayo na hata wakati mwingine walishawishika kuachana na Mungu. Hiki ni kitu ambacho kinatuonyesha katika kitabu cha Zaburi. Katika ukisoma Zaburi ya 37 mstari wa kwanza na wa 8, Zaburi ya 49 mstari wa 5 hadi wa 7, Zaburi 94 3 hadi 7, Zaburi 73 mstari wa kwanza hadi wa 20 na ule mstari wa 27, inatueleza jinsi ambavyo watunzi wa Zaburi waliwaona jinsi waovu wanavyofanikiwa na watenda haki wakiwa wanateseka.
Naam.
Na wakati fulani hata watunga Zaburi waliona kushawishika kwamba wafate zile njia za waovu.
Naam.
Lakini mtunzi wa Zaburi anasema alipoingia katika patakatifu akaona mwisho wao, akaona kwamba mwisho wao ni mbaya.
Ndiyo.
Sasa kama mtunga Zaburi aliingia katika patakatifu ndipo alipotambua mwisho wa waovu, na tukumbuke kwamba patakatifu ni moja ya masomo, ni moja ya kweli za muhimu katika watu tunaoishi siku za mwisho. Maana kuna zile sikukuu saba ambazo zilikuwa katika Israeli, zile sikukuu saba ambazo ni kivuli cha sikukuu za watu wa Mungu wa siku za mwisho, ikianza na sikukuu ya Pasaka ikihitimishwa na sikukuu ya vibanda.
Naam. Naam.
Inatupatia watakatifu kwamba sasa tuko sikukuu ya ngapi? Sasa hivi tunaishi sikukuu ya upatanisho ambayo ni majuma juma moja tumetoka kuliangalia hapo iliyopita. Tuko katika sikukuu hiyo. Kwa hiyo tumebakisha sikukuu moja.
Naam.
Kwa hiyo patakatifu ilimpatia mtunga Zaburi picha ya waovu jinsi watakavyokuwa, lakini kama iliwapatia kama nanili mtunga Zaburi alipatiwa picha ya waovu jinsi watakavyokuwa, na ndani hata sisi tukiangalia tunaweza tukapata picha ya wenye haki jinsi watakavyokuwa. Tukiingia kwenye patakatifu. Ni muhimu tukaingia kwenye patakatifu. Somo la patakatifu likawa ni la muhimu katika maisha yetu kujifunza kama ilivyokuwa, ili kututia moyo katika majaribu tunayoyapitia katika huu ulimwengu. Maana tusipopata moyo wa kilichoko mbele, inaweza ikaonekana kwamba haya maisha ambayo waovu wanayaishi, yawezekana sisi ndio tumefanya nini, tumekosea njia, tukajiunga na njia zao. Maana zinaonekana zina matunda, alafu za kwetu hazina matunda. Lakini tunapo Tunapojifunza neno la Mungu kwa uzuri zaidi, tunaona kwamba kumbe wao wamekosea, na tukifeli hapo tutaona wao wako sahihi. Kitu kingine Mtume Petro katika ile Petro ya kwanza mstari wa kwanza 17 inasema Baba atakuwa ni mhukumu wa haki. Sasa atakuwa mhukumu wa haki, anatoa ushauri kwamba sisi tuwe watu wa namna gani, tuwe watu wenye kichwa mbele za Mungu, na hatuwezi tukawa na kichwa mbele za Mungu pasipo kuachana na dhambi, yani kuwa na toba ya mara kwa mara.
Naam.
Kwa hiyo katika maisha haya ambayo pamoja kwamba tunapitia mateso ni pamoja na tunahakikisha kwamba je, njia zetu ziko salama mbele za Mungu? Yaani hayo mateso kama ulivyotangulia kusema, je, yanatokana na dhambi zetu au yanatokana na imani yetu?
Au na imani yetu
Ni muhimu kujiwekea tathmini hiyo. Kuna vitu ambavyo mjumbe wa Mungu naye anatushauri katika Pambano Kuu ukurasa ule wa 405, anasema kwa jinsi hiyo hiyo wote ambao wangependa majina yao yadumu kuwa katika kitabu cha uzima wanapaswa sasa katika siku chache zilizosalia za rehema yao kutesa roho zao mbele za Mungu kwa kuhuzunikia dhambi na kufanya toba ya kweli. Kutesa nafsi ni jambo la muhimu, na kimsingi haya mafanikio yanapatikana kwa kuto kutesa nafsi. Tunaelewa kutesa nafsi ni kujinyima. Kuna baadhi ya vitu, kuna tamaa za nafsi ambazo tunajinyima. Kwa hiyo kwa kutesa nafsi ni moja ya sehemu ambayo inapatikana kwenye patakatifu, kwamba wale wanaodumisha uhusiano wao na Mungu wana sifa hiyo ya kutesa nafsi. Lakini toba ni ya muhimu kwa ajili ya kuchunguza njia zetu na kudumu kuwa wa kweli vile vile. Asante mwenyekiti.
Na ubarikiwe sana kaka Chazi.
Amen.
Na ukisoma Zaburi 92 aya ya 5 na aya 4 utagundua kwamba ni muhimu tuingie wapi?
Patakatifu.
Patakatifu. Biblia inasema, Ee Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Kwa hiyo hata mtunzi wa Zaburi ya 73 alipoangalia wale watu ambao hawamchi Mungu namna wanavyostawi, wanavyokaa katika raha, akafikiria namna ya kufahamu jinsi wanavyoenenda, lakini ikawa kazi bure. Anasema alipoingia patakatifu ndipo alipofahamu mwisho wao. Kwa kweli hata sisi ukiingia patakatifu, tukianzia kwa wana wa Israeli kama ilivyokuwa, na tunajua huduma kivuli zilivyokuwa, kwamba mdhambi alipokuwa akiingia na mnyama, akiungama dhambi zake juu ya mnyama na akimchinja yule mnyama, damu inachukuliwa na sehemu ya nyama ya yule mnyama zinachukuliwa, mafuta yaliwakilisha dhambi na sehemu nyingine nyama ambayo iliwa na kuhani iliwakilisha dhambi. Kwa hiyo mdhambi alivyoona yale mafuta yanateketezwa kwenye moto, aliona jinsi dhambi itakavyoteketezwa na moto. Na kwa sababu kusudi la Mungu ni kuteketeza dhambi, na sisi ambao tunang'ang'ania dhambi hatutaki kuziachia, ili Mungu aifikie dhambi ni lazima aanze na sisi. Kwa hiyo kwa kuingia patakatifu tunaona mwisho wa watu ambao wataendelea kushikilia nini?
Dhambi.
Kushikilia dhambi. Lakini si hivyo tu, kwa kuingia patakatifu tunaona mwisho wa wale wenye haki, kwamba kwa kadri ambavyo mwenye haki alipokuwa akiingia, mtu mwovu, mtu mdhambi alipokuwa akiingia hekaluni na mnyama na akiweka mikono yake na akiungama dhambi, yule mnyama akichinja damu yake ikichukuliwa, yule ambaye kwa kweli alikuwa na nia ya kutubu aliona jinsi ambavyo yale mafuta yanateketea, na akaona mwisho wa dhambi, na akaona jinsi ambavyo wenye haki wanakubaliwa, akapata tumaini. Kwa hiyo hata mwisho wenye haki, ili tuuone, tunaingia wapi?
Patakatifu.
Patakatifu. Kwa hiyo ni muhimu jinsi gani tuingie patakatifu ili tuone mwisho wa watu wenye mwili utakuwaje. Kaka Daniel, tunapoelekea mwisho, kuna nini cha ziada kwenye somo hili ambacho unaweza ukampatia msikilizaji zaidi? Karibu.
Ni hicho ambacho nimetoka kukizungumza hapo.
Naam.
Tusipoelewa hatima ya wale wanaomcha Mungu na hatima ambayo ya wale ambao wanatembea katika uovu, tutashindwa kusimama pamoja na Mungu katika changamoto.
Amina.
Hatutaweza kusimama.
Amina.
Kwa sababu shetani anatengeneza mazingira ya kufanya wale ambao hawamchi Mungu waonekane kama ni watu wenye akili, wenye hekima, Watu waliofanikiwa zaidi, ili kuweza kuwavuta wale watakatifu watoke katika njia ya haki alafu waangamie milele. Lakini tunapotambua kwamba hao waliofanikiwa mafanikio yao hayana faida yoyote, ni mafanikio ya kitambo na yataisha ghafla, inatusaidia sisi kudumu pamoja na Mungu hata katika changamoto tunazozipitia. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuelewa nini ambacho kinaujia ulimwengu. Tusipoelewa nini ambacho kinaujia ulimwengu, ndio utaona siku hizi hata kanisani injili za mafanikio ni zinapewa sehemu kubwa sana. Yaani watu wengi tumejaribiwa kuona kwamba ili niweze kupeleka injili labda inabidi nimevaa kwa namna fulani, maisha yangu yawe namna hivi, ili niweze kumtumikia Mungu lazima niwe nimepata hiki. Yaani shetani atujaribu kuona kwamba kuwa na vitu ndio kunaendana sawasawa na wewe kuwa karibu na Mungu, lakini kutokuwa na vitu kunaendana na wewe kuwa mbali na Mungu. Yaani ni jambo la hatari sana. Kwa hiyo tunapaswa kutambua hatima ya wale ambao wanamcha Mungu na hatima ya wale ambao hawamchi Mungu kwa kujifunza kutoka katika patakatifu kama ambavyo umezungumza. Ilikuwa ikifika wakati wa ya mwishoni upatanisho.
Upatanisho, naam.
Ilikuwa ikifika wakati wa upatanisho, wale wote ambao dhambi zao haziko patakatifu ulikuwa ndio unafika mwisho wao, walikuwa wanaangamia.
Walikuwa wanaangamia.
Lakini wale ambao kwa neema ya Bwana wametubu dhambi zao na ziko patakatifu walikuwa wanaishi.
Amina.
Kwa hiyo tukitambua hiyo inatusaidia pia kuweza kutokutazama sana dhoruba tunazozipitia sasa hivi, lakini kuangalia utukufu ambao unatungojea kwa baadaye.
Amina. Mwisho kabisa, ningependa fungu hili litusaidie kuchukua tahadhari. Zaburi 92 aya ya 7. Wasio haki wakichipua kama majani na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele. Kwa hiyo tusije tukaona kustawi kwa wale ambao ni wasio haki tukafikiria kwamba labda sehemu yao itakuwaje. Biblia imeisha tuambia mwisho wao utakuwaje. Ni afadhali basi tutulie kwa Bwana, tumuombe Mungu atuelekeze ni nini cha kufanya, kama ambavyo kaka Daniel amesema pia, na Yesu anaonya kwamba jilindeni na choyo, kwa sababu uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Ni lazima tujilinde na choyo katika ulimwengu wa Kikristo. Hapo ndipo tumefikia mwisho na hatuna la ziada katika somo hili. Nikualike tena mpaka hapo ikiwa ni mapenzi ya Bwana tutakapokutana katika somo lingine. Na tunapohitimisha somo hili niwakaribishe tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa neno lako, neno ambalo ni mwangaza na taa ya miguu yetu. Tunaomba kwa neno hili Bwana, neno ambalo lilizungumza kutoka katika anga linalozungumza na likatufikia kupitia mikono ya mitume na manabii ili kutufundisha upendo wako. Tunakusihi kwa neno hili Bwana upate kutubariki, upate kuwabariki na wasikilizaji. Ongoza watu wako, wabariki watoto wadogo, wabariki wazee, wabariki vijana. Bwana, utulinde dhidi ya majaribu, utuongoze sawasawa na haki yako. Tulinde tena ikiwa ni mapenzi yako hata wakati unaokuja, kwa kadri ya huruma zako. Tumeomba katika jina la Yesu, amina.
Amina.